Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, ametujalia kuiona tena siku nyingine. Tunapolala sisi tunalala kama wafu, lakini kwa neema na huruma yake ameiachilia tena pumzi yake ndani mwetu. Ni siku nyingine tena ya ajabu ambayo Mungu ametupa, jina lake litukuzwe. Nikukaribishe katika nuru ya siku, mpendwa msikilizaji wangu, na neno letu la leo ambalo litatuongoza itapatikana kwenye kitabu cha Zaburi 27, Zaburi 27 mstari wa pili na wa tatu. Zaburi 27 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Na neno hili ambalo Roho Mtakatifu ametupa tena asubuhi ya leo, anasema watenda mabaya waliponikaribia. Mimi ambacho huwa najua, hawezi kusema watenda mabaya kama hawapo. Ni kwamba wapo. Waliponikaribia, walikaribia kwenye nini? Au watenda mabaya walikuwa wameelekezwa kwenye kitu gani? Walikaribia kufanya nini? Au watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waliponikaribia au watenda mabaya. Wamekaribia watoto wako, wamekaribia ndoa yako, au watenda mabaya wamefuatia biashara yako. Anasema waliponikaribia. Sasa mpendwa wangu, naomba tutafakari wote kwa pamoja. Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Hawa walikuwa wamewaza kuua kabisa, kwa sababu wanapokula nyama ina maana hakuna kitakachobaki. Anasema wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Kilichosababisha hawa watenda mabaya, watesi wake wajikwae na kuanguka, anasema kwenye mstari wa kwanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni muogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? Ndio maana sikutaka tuanzie mstari wa kwanza. Yeye tumaini lake, amani yake, kila kitu cha kwake alikuwa amejiweka kwenye mikono ya Mungu. Alikuwa amejishikiza kabisa kwamba hapa mimi nimeshikilia stoki kwa Yesu. Ameshikilia hapo. Mtu wa Mungu, watenda mabaya wapo na ni wengi kuliko ambavyo unaweza kujua. Na wewe ambao umewakodolea macho kwamba hawa ndio watesi wangu, hawa ndio maadui zangu, sio hao. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona waliojiapiza, waliofunga kabisa, wakafunga na kufunga, wakasema hatutakula hatutakunywa mpaka kichwa cha Paulo kitakapokuwa mikononi mwao. Walikuwa ni watu zaidi ya 40. Sasa je, nikuulize, hao unaowajua wanafika hata 10 ambao unasema yani hawa mimi ni maadui zangu, ambao wamefadhiliwa na kuzimu? Maana sisi adui yetu mkubwa ni Ibilisi Shetani. Lakini kuna wale watendakazi wake ambao wanafadhiliwa na kuzimu kuhakikisha wanafanya vita na wewe. Sasa wewe unaowajua hao ambao macho yako yamewaelekea kwamba fulani ni adui yangu, fulani huwa ananifanyia hivi, ni kweli wanafika hata 10? Okay, basi wanafika 10. Sasa hawa tunaambiwa walikuwa ni zaidi ya 40. Na hapa anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Watesi wangu, sio mtesi wangu, watesi. Watenda mabaya, ina maana wote wako katika wingi. Mtu wa Mungu, usijidhanie kwamba huko salama, ukakaa tu ukafurahi ukasema mimi huyu ni rafiki yangu, huyu kwa kweli ni yani huyu ndio shoga yangu, hata kila kitu anachopika nyumbani kwake lazima niletee ofisini. Ndugu, utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Utakuja kukumbuka shuka kumekucha. Kama amesema watenda mabaya, ina maana wapo na wanatafuta namna mbalimbali ya kuhakikisha unaangamizwa. Nikusii mtu wa Mungu, Hao watenda mabaya wanaweza wakaingia nyumbani kwako kama mijusi, wanaweza wakaingia nyumbani kwako kama mende, wanaingia nyumbani kwako kama panya, wataingia nyumbani kwako kwa namna yoyote kuhakikisha wanakukamata. Lakini mstari wa 3 anasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Tumaini letu sisi ni kwa Bwana. Ninachotamani mtu wa Mungu leo hii tuende kuomba. Unapoomba kwa ukijua wako watenda mabaya, waliponikaribia, wanakaribia nini? Walikaribia kitu gani? Au walikaribia ili waile nyama yake. Sasa wewe kwako watenda mabaya wamekaribia kitu gani? Sisi tunakwenda kumwambia Bwana kila watenda mabaya waliokaribia maisha yetu, au ambao wanatafuta kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, watoto wetu, afya zetu, Mungu wajikwae na kuanguka, wapigwe na kuharibiwa, njia zao ziwe giza na utelezi. Mungu akatutenge na hao watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, tenga watoto wangu na watenda mabaya, tenga mme wangu na watenda mabaya, tenga mke wangu na watenda mabaya. Mwambie Mungu tutenge na watenda mabaya. Sio kwamba hawapo, wapo na anawajua Mungu kwamba wapo, na ndio maana hapa neno la Mungu limetuambia adui zangu wapo, maadui zangu wanaotutaja kwa maneno mabaya watakufa lini jina lao lipotee? Au watenda mabaya wanaotakiwa, waliopangwa kutula nyama. Anasema watesi wangu na adui zangu. Watesi, anasema mtesi na adui amekaa katika nyumba ya Yerusalemu, ameingia katika malango ya Yerusalemu. Mtesi na adui huyu aliyeingia lazima aondolewe kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana. Hakikisha unamwambia Bwana, tutenge na watenda mabaya au walioinuliwa kufanya vita na sisi. Mungu kashughulike nao waliokaribia maisha yetu, wanaokaribia biashara zetu. Huenda sio kukaribia, tayari wameshaingia na wameshavuruga. Bwana ashughulike nao katika jina la Yesu. Amen. Basi tuende mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Kitu cha kwanza, hakikisha unamshukuru Mungu kwa fadhili zake. Mshukuru kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu. Mshukuru kwa jinsi ambavyo ametuamsha. Mwambie Mungu asante, umetupa tena siku ya leo nzuri na ya baraka. Jambo la pili, omba toba. Mwambie Mungu atusamee, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa kabisa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, msihi Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Tunaweza tusijue kama watenda mabaya wapo, lakini ni wapo. Na wako wapi sisi hatujui, ila yeye anajua. Kwa hiyo yeye atatuongoza moja kwa moja kuomba sawa sawa, na atatuombea yeye kwa kuugua. Jambo la nne, semesha siku yako ambayo Mungu amekupa. Ipange siku yako, waovu wakung'utwe mbali nayo, na yenyewe siku ipate kuishika miisho ya nchi. Jambo la tano, anza kushughulika na watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Naomba nikukumbushe, usiache kushare. Usiache kushare, usiache kuwatumia au marafiki zako. Watumie kwenye magrupu, watumie tu, weka kwenye status yako. Unapoingia YouTube hakikisha una like, una comment, una subscribe hapo, ili kazi hii ipate kufika kwa wengi na wengine waweze kuomba. Agenda yetu ni kuomba kuhakikisha tunamiliki miliki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watenda mabaya wanapokukaribia, lengo lao ni moja tu, kuhakikisha haumiliki, kuhakikisha hautawali, unaishi kama mtumwa. Nasi hatutakubali katika jina la Yesu. Tutaomba na Mungu atatupa mataifa kuwa urithi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Basi twende mbele za Mungu tuombe. Mfalme mwema, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli, Mungu utupendaye. Tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu unatuwazia mema, asante kwa sababu unatupenda upeo. Heshima na tukuzo na mamlaka na adhama na ukuu na uungu vyote ni vya kwako. Tunakubariki Roho Mtakatifu, tunakutukuza wewe Mungu utupendaye, Mungu unayetuwazia mema, Mungu usiyetutoa kuwa mawindo. Wewe Yako mtakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uliyefanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako mtakatifu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako Kristo ni za milele. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante kwa sababu unatupenda. Heshima na tukuzo na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa sababu umetulinda usiku kucha, ukatuepushia na hatari na mabaya yote, ukatuzuilia kila uharibifu wa kila namna. Baba, tunakutukuza, tunakuazimisha mno. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Wewe ni Mungu utupendaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo. Wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili, peke yako mtakatifu, peke yako ni Bwana, peke yako wewe ni Mungu mkuu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe peke yako ni mtakatifu Bwana, wewe peke yako ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Imanueli, Mungu pamoja nasi, tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, matendo yako ni makuu mno. Wewe Mungu unatuwazia mema. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako Mfalme. Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu unatupenda upeo. Umeachilia hii siku tena tuweze kuamka. Tulipolala tulilala kama wafu, lakini kwa neema yako umetuamsha, umetupa tena siku nyingine ya ajabu. Mungu mwenye enzi yote, mtakatifu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, wewe peke yako msaada wetu, kimbilio letu, nuru yetu na mwanga wa njia zetu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako. Mungu tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatupenda. Asante Baba, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Wewe peke yako Mungu mwaminifu, peke yako mtakatifu, peke yako mtakatifu Bwana, peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, uhimidiwe, utukuzwe, maana peke yako unastahili heshima na tukuzo na mamlaka, vyote ni vya kwako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe peke yako uliye mwema, uliye mwaminifu sana, uliye uzima wetu, msaada wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa e Bwana, wewe uliye mlinzi wa Israeli, utulindaye, usiyetuacha, maana imeandikwa, wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu, na unajishughulisha sana na mambo yetu. Pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa Bwana wa majeshi. Baba, pokea sifa, pokea sifa mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru mtakatifu, tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu unatupenda. Baba, unajishughulisha sana na mambo yetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu tulindaye, tumeuona wema wako, tumeziona fadhili zako, matendo yako ni ajabu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa miungu yote, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni chakula cha uzima, wewe ni jiwe kuu la pembeni, wewe ni ngome imara. Umesema wenye haki wakikukimbilia wanakuwa salama. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mtakatifu, wewe unayetupenda na kutupigania, Baba wa rehema mtakatifu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Asante kwa fadhili zako na rehema zako mpya kila siku, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wako tunakuja mbele zako, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba utusamee Bwana mahali pote tulipoenda kinyume na mapenzi yako, katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kuto kutimiza wajibu. Ninakusihi Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, uturehemu. Mesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana. E Bwana, tumepungukiwa na utukufu wako, tumekutenda dhambi wewe peke yako. Ninasihi kwa rehema zako e Bwana Mungu, utuhurumie na kutusamee, utuhurumie na kutusamee, utuhurumie na kututakasa, utuoshe kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu. Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu uturehemu, tutakase. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya nyumba yangu, watoto wangu, mume wangu, watu wa nyumba yangu e Bwana. Natubu kwa ajili ya msikilizaji huyu. Baba, uturehemu, utusamee Bwana, utuoshe kwa hisopo ya damu yako katika jina la Yesu. Maana umeandikwa karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, hiyo damu yako ya thamani ikapite e Bwana, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako, ikapite hiyo damu yako katika jina la Yesu. Hiyo damu yako ikapite, ikatuondolee uovu, ikatuondolee dhambi, ikatuondolee laana, ikatuondolee hatia katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, utuhurumie, utusamee Bwana, rehema zako zipite, maana umesema ni mpya kila siku asubuhi. Mungu wa rehema, mfalme amani, hizo rehema zako zipite na fadhili zako zipite, ukatusafishe Bwana, ukatufanye kufaa tena mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Bwana Yesu kwa kutusamee, sante kwa kutusamee, sante kwa kutukubali tena katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na fadhili zako, karibu na matendo yako makuu kwetu. Karibu tuwezeshe kuomba, wewe unayetuombea kwa kuugua, karibu tusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Karibu na uweza wako, karibu na uaminifu wako, karibu na hekima yako, karibu na maarifa yako, karibu Roho wa Bwana, karibu tusaidie katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni Bwana. Ria mandoribokoria, ria mashandorobokoria, rikandorobokoria, rimandorobosaka, ria kanderebosaka, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Mungu wetu, nasimama katika lango la siku. Sante kwa ajili ya siku ya leo, ni siku mpya e Bwana ambao Mungu umefanya, haijawahi kuwepo na haitakaa iwepo tena, ni mpya kila siku. Mungu wa rehema, umeachilia neema yako, umeachilia fadhili zako ili tuione siku ya leo. Nasi tunasimama katika lango la siku tukiwa na damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunapangua kabisa chochote kilichoachiliwa, chochote kilichoamuliwa, chochote kilichopangwa, chochote kilichokusudiwa katika lango la siku ya leo, asubuhi yake, mchana wake, alasiri yake, jioni yake, usiku wake, kwa damu ya Yesu tunakwenda kinyume na kila mkakati wa yule adui shetani. Kwa damu ya Yesu tunapangua kila mipango yote iliyopangwa, mabaya yote yaliyokusudiwa, mapando yote yaliyopandwa, maana imeandikwa, walipolala kaja adui yao akapanda magugu. Kila magugu yaliyopandwa kwenye maisha yetu tunakwenda kinyume nayo, tunang'oa kabisa kwenye afya zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, mahali popote hayo mabaya yameachiliwa, yamepandwa, tunang'oa, tunaharibu kwa damu ya Yesu. Tunavuruga mabaya yote, tunayasambaratisha, tunayaondoa kwa damu ya Yesu. Kila mabaya yaliyopandwa, hayo magugu tuliyopandiwa kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, takatifu Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hayo magugu nang'oa kabisa kwenye afya zetu, ninang'oa kwenye malango yetu, kwenye kazi zetu, kwenye ardhi zetu, kwenye nyumba zetu, kwa damu ya Yesu. Ninapita sasa na damu ya Yesu, kuanzia jikoni, tunakwenda dining, tunakwenda sebuleni, kwenye vyumba vyetu, mahali popote hayo mapando yalikopandwa kwenye ardhi zetu, kwenye biashara, kwenye kazi zetu, kule maofisini, kwenye hivyo vyakula, kwenye hiyo nafasi, kwenye hicho kiti, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, chochote kilichopandwa, chochote kilichoachiliwa kwenye majina yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, maana imeandikwa, adui zangu wananitaja jina langu kwa maneno mabaya, atakufa lini ili jina lake lipotee? Chochote kilichotamkwa juu ya jina langu kinyume na Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu napatilisha, nang'oa kabisa, ninaondoa juu ya hilo jina kwa damu ya Yesu. Ninafuta mkakati wao, agenda zao, mashauri yao, walichokipanga, walichokikusudia, kwa damu ya Yesu kinaharibiwa, kinabatilika kwa damu ya Yesu. Mapando yao, njama zao, mitego yao inateguliwa, inanasuliwa, tunaiharibu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kibaya walichotupangia hakitatokea, hakitatupata, tunaharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Tunavuruga mikakati yao, tunavuruga na njama zao kwa damu ya Yesu. Hiyo mipango yao inaharibiwa, inaharibiwa, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Mipango yao inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo, inaharibiwa hiyo mipango yao, inaharibiwa hiyo mipango yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, kila walichokipanga ili kitupate, kipate watoto wetu, kwenye ndoa zetu, kwa jina la Yesu tunapita na damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, karibia vitu vyote safishwa kwa damu, kwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na ukasema, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Nasi tunaachilia damu yako Yesu ikapite na kuondoa kila kilichopandwa kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu, kwenye miili yetu, kwenye uchumi wetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye utumishi wetu, juu ya hivyo vipawa, juu ya hizo karama, kwenye mikono, kwenye vinywa, kwenye masikio, kwenye macho, kwenye mikono, kwenye matumbo ya uzazi, kwa damu ya Yesu, kwenye hiyo figo, kwenye huo moyo, kwenye hizo mbavu, kwenye pingili za mgongo, kwenye viuno, kwenye magoti, kwa damu ya Yesu, kwenye hiyo miguu, kwenye hicho kifua, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, chochote kilichoachiliwa, kilichopandwa, kinang'olewa, kinaondolewa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, takatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo tunaondoa kabisa ria mashendere bakoria ropo kosiki rikandoroboshanda rapa shanda la makoria riko robo shanda la makoria rapa shanda riko saka ropo shanda la makoria, kwa damu ya mwana kondoo ropo shanda la basaka riko ndorobokoria karapa shanda robokoria rimandorobosaka riko korobo shanda ropo shanda manda ramakoria, kwa damu ya mwana kondoo ropo sikirimando ropo shanda la makoria rika ramashanda rapa sikirimando kora mashanda, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, kwa damu ya Yesu ukasimame mwenyewe, ukatusaidie, ukatuonekanie. Onekana Bwana juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya utumishi wetu, afya zetu na ndoa zetu, biashara zetu, waume na wake, kwa damu ya Yesu, watoto wetu na elimu zao, kwa damu ya Yesu. Mungu wa rehema, ukatuonekanie juu ya siku ya leo, kwa jina la Yesu. Kilichopangwa kuachiliwa asubuhi, kuachiliwa mchana, kuachiliwa jioni, kuachiliwa usiku, tunapita sasa na damu ya Yesu. Tunaikomboa siku kuanzia saa 1 mpaka usiku, tunakomboa masaa yake, dakika zake, sekunde zake, tunakomboa kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa ili kupitisha huo ubaya, huo uharibifu, hayo mateso. Mungu uliye hai, ukatutoe, ukatutoe na watoto wetu na kazi zetu na biashara zetu Hiyo mitego iliyotegwa inateguliwa kwa damu ya Yesu, inateguliwa hiyo mitego kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rapo shanda la makoria, rapa shanda la makoria, rapa korimando, kwa damu ya mwana kondoo. Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba utusaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Bwana. Rapa shandoro mokoria, rapa shandara makoria, rikandorobosaka, ropo shandara makoria, rikandorobosaka, rianda ramashanda, rikandara makoria, ropo siki, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa shanda, rebosaka ramashando, korapa shandara makoria, riko koroboshanda, rikandara makoria, rapa saka, kwa damu ya Yesu. Tuzingire e Bwana, tuzingire e Bwana, kwa neema yako na fadhili zako na kibali chako na wingu lako, kwa damu ya Yesu ukatuzingire e Bwana. Tunaomba neema ya kufadhiliwa katika jina la Yesu. Ukatufadhili Bwana, ukatutoe katika mikono ya watesi wetu, ukatutoe katika mashambulizi na njama zao na ila zao, kwa damu ya Yesu. Korobo shanda rimandorobokoria rapasaka. Baba, achilia uhuru wako kandorimosaka ramandara makoria. Nakemea kila nguvu na roho inayofadhili mateso kwenye maisha yetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana umetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya adui na ishusha chini ya miguu yangu kwa damu ya Yesu. Rapa shanda mandara makoria, ukatupelekee Bwana msaada toka patakatifu pako. Ropo koshiki rika mandorobokoria rapa shanda mandorobosaka reka sakara mashanda rapa koria. Mungu tusaidie, tunajitoa kwenye kila roho zilizokamata hatua zetu, maisha yetu, makusudio ya adui yaliyokusudiwa tunayapangua kwa damu ya Yesu. Madhabahu za kigeni zilizotufunga walikotupeleka usiku wa leo, maneno yao walioyatamka kwenye hizo madhabahu, napeleka damu ya Yesu. Tunajitoa kwenye hizo madhabahu na ibada zao na sadaka zao na viapo vyao na maagano yao yanabatilika kwa damu ya Yesu. Tunajitenga na kila roho za uharibifu, tunajitenga kwa damu ya Yesu. Kila mkakati wa yule adui shetani tunauharibu kabisa, tunaharibu kabisa makusudio yao, tunaharibu kabisa na njama zao kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, tunapangua magenda zao, mishale yao, hiyo hofu iliyotengenezwa usiku wa leo na hiyo mishale iliyoandaliwa ili kutukamata mchana wa leo, kwa damu ya Yesu tunapangua. Maana umesema hakuna silaha itakayoinuka itakayofanikiwa, chochote kilichopangwa kilichokusudiwa hakitatupata, hakitatokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapo shanda, ninapangua roho ya kushindwa, roho ya kusaulika, roho ya kukata tamaa, roho ya kurudi nyuma, napangua kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai, tunakusihi Bwana siku hii ya leo ukawe pamoja nasi, ukatusaidie, ukatuzingire kwa wingu lako kila upande, kwa damu ya Yesu. Napeleka moto kwenye hivyo vitabu vilivyoandika habari za mabaya, ninafungulia vitabu vilivyoandika habari za mema, kumbukumbu za mema zikasomwe leo, zikasomwe leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ropo shanda rapa koriamanda, kwa damu ya Yesu. Kila njia anayoitumia shetani ili kutuchelewesha iharibiwe leo, iharibiwe leo kwa jina la Yesu. Kila mfumo anaotumia shetani ili kuharibu mafanikio yetu unaharibiwa. Apeleka damu ya Yesu kwenye huo mfumo na njia zao na mikakati yao ikaharibiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ninakusihi ukajidhihirishe, ukajidhihirishe kwetu, tukakuone Baba na nguvu zako kwa jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila njama yoyote kwenye ulimwengu wa roho inayopangwa ili kutudhuru, ili kutuharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Walifanya mashauri ya kumkamata Yesu, walifanya mashauri juu ya Yeremia, nami nasimama Kinyume na mpango na njama zao na mashauri yao waliopanga juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu na ndoa zetu na kazi zetu, biashara zetu, kwa damu ya Yesu. Kila njama kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu ya kutudhuru, ya kutuangamiza, tunaiharibu kabisa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila waliojipanga kuleta uharibifu kwenye maisha yetu, kwenye ulimwengu wa roho, tunawafuatia, tunawafarakanisha kwa damu ya Yesu. Mapatano yao, mikakati yao kwa damu ya Yesu inavurugwa, inasambaratishwa kwa damu ya Yesu. Roho yoyote za maangamizi dhidi ya maisha yetu, watoto wetu, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Hizo roho za maangamizi, hizo roho za uharibifu zilizoelekezwa kwetu, tunazipangua kabisa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kabisa hayo mabaya hayatatupata, maana imeandikwa, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia. Kwa damu ya Yesu tunakataa hayo mabaya, huo uharibifu wao, hizo njama zao hazitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Tunang'oa kila kilichopandwa ili kutudhuru katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono yao isipate kuyatimiza makusudio yao kwa jina la Yesu. Kora mashanda riko ndorobokoria, kwa damu ya Yesu ninafuta kila shauri lolote lililopitishwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, juu ya familia zetu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Shambulio lolote kwenye ulimwengu wa roho, shauri lolote likabatilike kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kando robosaka rapa koria rimando, kwa damu ya mwana kondoo. Ropo shanda rikandara makoria kandiri masaka ropo koria manda, kwa damu ya Yesu ninakataa roho za mahangaiko, roho ya kusumbuliwa, roho ya kusaulika, roho ya kushushwa, roho ya kurudishwa nyuma, tunafuta kabisa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu nasimama kinyume na kila nguvu za giza, nguvu za kuzimu zilizotumwa ili kuharibu, ili kupinga, kuachilia upinzani juu ya kazi zetu, juu ya utumishi, juu ya biashara, juu ya elimu za watoto wetu, juu ya ndoa zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zilizoachiliwa nasimama kinyume nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, ukatusaidie, ukatusaidie kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, hii ndiyo amri na hukumu mtakayotunza kufanya katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki. Kwa damu ya Yesu ninavunja na kuharibu kila madhabahu za mashetani walikotupeleka, walikotutaja, walikotoa na sadaka zao kwa majina yetu. Naachilia damu ya Yesu juu ya hizo madhabahu, na bomoa kabisa, na haribu hizo madhabahu zao, na kata mashera, na vunja nguzo zao, na hizo kuta zinaharibiwa. Mawalinzi wake wanapigwa, wasimamizi wake wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Chochote cha kwetu kilichokamatwa kwenye hizo madhabahu kikaachiliwe, kikaachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa rapa shanda la makoria, rapa koria mando rika saka, chochote kilichosimamishwa ili kutushambulia kikaondolewe Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, maana imeandikwa, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatakushinda. Kwa damu ya Yesu naachilia damu ya Yesu kwenye lango la kuzimu la maji, lango la kuzimu la ardhi, lango la kuzimu la anga. Naachilia damu ya Yesu, ninajitoa huko na kila kilicho cha kwangu hawatanishinda. Damu ya Yesu Kristo ikapite sasa, ikapite sasa, ikapite sasa. Hiyo damu ya Yesu ikapite sasa, ikanisaidie katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa shandorobokoria rapa saka, ninafunga kila malango ya kuzimu yaliyoandaliwa, yanayotengeneza ajali, yanayotengeneza hasara, yanayotengeneza mateso, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, ukatusaidie Bwana, ukatuonekanie, ukatupe amani yako siku hii ya leo Bwana, tunaiweka mikononi mwako, tunakusihi Mfalme, ukajidhihirishe, maana imeandikwa, tadhibitika katika haki, takuwa mbali na kuonewa. Roho za kuonewa tunazipangua kabisa katika jina la Yesu. Korapashanda, tunafunga kila milango ya kuzimu iliyofunguliwa kuleta magonjwa, kuleta umaskini, kuleta njaa, kuleta mateso kwenye nyumba zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kora mashando robokoria rikandarabakoria repasaka kandaramakoria rikandarabasaka, tunapangua, tunaharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yote ya laana, ya kushindwa, ya kufeli, tunayafuta na kuyaondolea uwezo kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako, umetuonyesha Bwana neno lako ya kwamba watenda mabaya walipotukaribia, nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo au watenda mabaya walikokaa, walipokaribia kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kazini kwetu, kwa watoto wetu na elimu zao, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu mahali walipofika, walipogusa, waliposogelea, kwa damu ya Yesu. Mungu umesema walijikwaa wakaanguka, kwa damu ya Yesu ninageuza uharibifu wao, wa huo ubaya, watesi wetu, adui zetu walioinuka, tunaowajua na tusiowajua, tunawageuzia ubaya wao, uharibifu wao, warudie wao na nyumba zao kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ukatuokoe na watesi wetu na mikakati yao na njama zao, ukatuokoe Bwana, ukatuokoe Mfalme, ukatuokoe na uzao wetu kwa damu ya Yesu. Watenda mabaya walipotukaribia, watule nyama, walijikwaa wakaanguka. Achilia damu ya Yesu kwenye njia zao, zikawe giza na utelezi, miungu yao ikapigwe, ikabomolewe na kutakasia Bwana hiyo vita kwa damu ya Yesu. Miungu yote iliyoinuka kufanya vita nasi ikahukumiwe kwa damu ya Yesu, ikahukumiwe kwa damu ya Yesu, ikahukumiwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, ukajidhihirishe, ukajidhihirishe. Wewe ni ngome yetu na nuru yetu, wokovu wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya watoto, ya familia zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, hao watenda mabaya wanapigwa leo, hao waganga, hao wachawi, hao washirikina, hao warozi wenye hila, watu chukiao wanapigwa, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Kwa damu ya Yesu, mashauri yao, mipango yao, makusudio yao, kwa damu ya Yesu, walichokipanga, walichokikusudia, au maadui au watesi, kwa jina la Yesu, wanaosimamia nyumba zetu, kazi zetu, huduma zetu, afya zetu, wanapigwa, wanaondolewa, wanaharibiwa. Achia hatua zetu, achia watoto wetu, achia afya zetu, achia majina yetu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, tunakusihi Bwana, ukatupiganie, ukatusaidie, ukatuokoe. Kando robokoria rapashanda manderebosaya riko korobosaka rapashanda rimakoria, kwa damu ya Yesu. Watenda mabaya wote, njia zao zikawa giza na utelezi. Tunajikunguta nao, tunajitenga nao, kila ambao wameinuliwa na kuzimu kufanya vita nasi, walioingia kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, wakiwa na maelekezo kutoka kuzimu, wanapigwa na kuondolewa, wanapigwa na kuondolewa kwa damu ya Yesu. E Bwana, katutenge nao, katutenge nao, katutenge nao. Ropo koshanda riando robokoria rapasaka riko koroboshanda manda ramakoria rapakosiki riko koroboshanda manda rimakoria riko korobosaka rapashanda rekasaka. Ukatutenge nao, ukatutenge nao juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, familia zetu, ndoa zetu, watoto wetu, ukatutenge nao kwa damu ya Yesu. Kila walioinuka ili kutudhuru, ili kutushambulia, wakatengwe mbali nasi kwa damu ya Yesu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako liinuliwe Mfalme. Jina lako litukuzwe Emanueli. Peke yako unastahili. Peke yako ni Bwana. Peke yako ni Mungu mkuu. Katika jina la Yesu, linda familia zetu asubuhi ya leo na watoto wetu walioko huko mashuleni, walinde, watunze, wapiganie Bwana sawa sawa na fadhili zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaombea wasafiri wanaosafiri siku ya leo.
Baba, wafikishe salama. Tunaenda kinyume na roho za ajali, uharibifu na mauti, tunapangua kabisa. Baba, ukawe dereva wao mwaminifu na kuwafikisha salama katika jina la Yesu. Tunaleta wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana imeandikwa, kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, auokoa uhai wako na kaburi. Na ukasema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Baba, ukaponye watu wako, ukawarejeshee afya kwa damu ya Yesu. Wamama wajawazito wajifungue salama. Asante kwa waliojifungua tayari. Asante Mungu kwa afya zao. Asante kwa watoto waliozaliwa na makusudi na kile ulichowabebesha ndani yao. Asante Mungu kwa ajili ya afya njema kwa huyo mama. Asante kwa ajili ya amani yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Asante kwa ajili ya madaktari, asante kwa ajili ya walimu, asante kwa ajili ya askari, asante kwa ajili ya jeshi. Asante Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya kamati na tume mbalimbali zinazoundwa kwa ajili ya mambo mbalimbali katika taifa hili. Baba, tunachokusihi kusudi la kwako likasimame, cha kwako kikathibitike katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya bunge la Tanzania, sante kwa ajili ya mahakama. Sante maana Bwana wewe ndiye mwamuzi wetu, ndiye mtunga sheria wetu, na wewe ndiye utakayetuokoa. Ukaonekane Bwana, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa haki. Simama Bwana, ukajidhihirishe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakusihi Mfalme, ukaonekane kwetu siku ya leo. Bariki kazi zetu, biashara zetu, afya zetu, watoto wetu. Bwana Yesu, siku ya leo ni siku uliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Tunaamuru furaha, amani, mashangilio yaliyo mema ndiyo yatakayotujia siku ya leo. Tunapokea furaha, tunapokea mema, tunapokea kuzidishwa, tunapokea kuongezeka. Habari njema zikasikike, hakuna mabaya yatakayotokea juu yetu, hakuna uharibifu, hakuna taarifa mbaya. Mungu katupe amani kila upande, wala hakuna tukio baya litakalotokea kwetu katika jina la Yesu. Sante kwa furaha yako, sante kwa neema ya wokovu, sante kwa ajili ya watumishi ambao wako huko wanaendelea kuhubiri Injili. Sante kwa neema ya wokovu juu ya uso wa nchi. Sante kwa ajili ya neema ya wokovu kwenye mitaa na malango tunayoishi. Baba, sante kwa ajili ya uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwaka huu na mwakani. Mungu, tunakushukuru kwa sababu yote yatafanyika kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, nenda nasi siku nzima ya leo, ukatuongoze na ukatupe amani yako, ukatushike sawasawa na fadhili zako. Ukuu na mamlaka na uweza vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo. Fadhili kwa fadhili zako e Bwana, na ukampe amani yako, kaendelee kutulinda na kututunza tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Tujalie amani na furaha ya wokovu katika nyumba zetu, tukakuone wewe Kristo, tukakutukuze, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Pendwa msikilizaji wangu, nakutakia siku njema. Ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Usiache kushare kwa mwingine. Amen.